Inaonekana ametulia, na wenyewe wachezaji wanajaribu kucheza kwa mbinu nyingi kubwa kutafuta nafasi ili waweze kusogeza mpira taratibu kwenye eneo la mpinzani wake. KMC kwenda Yanga, Yanga kwenda KMC. Nianze labda na vile viashiria vya kiutendaji tunaita KPIs, Key Performance Indicators ndani ya kiwanja. Muda ukiruhusu nitasoma takwimu chache kwa maana ya hesabu ili tuweze kuona nani anafanya nini zaidi kuliko mwenzake, kuna faida ama hasara. Nianze na KMC, wanaonekana kuwa watulivu muda wote, lakini pia wakiwa na eneo linalotosha kwa maana umbali kati ya mchezaji na mchezaji wakati wanapopokea mpira au wanapopokonya mpira na kuanza kushambulia. Kwa hiyo wako cool, wana composure kutosha, na hasa kwenye mazingira one on one, na ndio maana makosa yamekuwa ni machache sana kuanzia mbele, katikati, kurudi nyuma kwenye eneo lao la ulinzi. Lakini ni wazuri sana kwenye transition movement, kuchukua mpira eneo la ulinzi kwenda eneo la katikati, build up area na kwenda mbele. Licha ya kwamba wana udhaifu kidogo, wanacheza flank moja ya kulia tu, haijapigwa cross hata moja kutoka upande wa kushoto, kitu ambacho kimekuwa ni faida kwa timu ya Yanga kuegemea zaidi upande wa kushoto, na unaweza kumuona muda mwingi Lamine Moro anacheza upande wa kushoto, alikuwa anacheza Deum Saleh, baadaye ametoka akaingia Sonso, bado anacheza kule kule kwa kujua mashambulizi mengi yako kule, na hii ni baada nadhani ya kubaini na kugundua kwamba flank ya kulia ya KMC ni bora zaidi. Yule Kevin Kajiri ni mchezaji anayesumbua, anakimbia sana. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi kwa jicho la kiufundi wametoa maelekezo maalum kwamba Yanga wakabe zaidi upande wao wa kushoto, kwa sababu cross nyingi ambazo ni hatari zimetokea upande wa kushoto. Kwa hiyo kwa jumla transition movement yao iko sawa sawa, licha ya udhaifu ambao unaonekana kutofanyiwa dawa au kutafutiwa dawa mbadala. Kipindi cha kwanza chote kimekwisha, wanacheza upande mmoja wa kulia tu, naonekana kwa sababu wanamwamini sana yule fundi wao toka upande wa kulia, ingawa inawezekana huyu beki wa kushoto wa KMC anatumika kama seta, kama mwanzishaji mipira au beki mwanzishaji wa mipira. Kwa hiyo hizo ni mbinu na mifumo katika soka, lakini footwork yao wa KMC sio mbaya, wako vizuri na ball control, anatulia, mipira inafika, na wakati mwingine unaweza kuona mtu anajaribu kwenda kasi, lakini akishindwa kwenda mbele, akigeuka anapiga back pass, bado mpira unakuwa kwenye himaya yao. Kwa hiyo ni wazuri kwa ujumla wake kwenye ball control na footwork. Wanacheza upande wa kulia zaidi, nimeshaizungumza hilo. Wana fullback Kevin Kajiri, mchezaji anayekimbia mno na anapiga cross za hatari sana. Japo kuna kasoro mbili hivi nimeziona, mashambulizi yao ni machache na yale machache yaliyokwenda walikuwa wanajaribu kubahatisha kufunga bao, lakini wana shida la idadi ya washambuliaji dhidi ya walinzi wengi wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa jumla hawapigi mipira ya juu, hilo ni wasifu. Wanacheza ground football, snake passes ili kupenya kwenye ukuta wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini jingine, mshambuliaji nambari 1 si mzuri sana kwenye timing ya mipira inayotoka kwa Kevin Kajiri upande wao wa kulia, ambaye ndio kama mtu hatari anaweza kusaidia KMC wakapata bao kwa mipira inayotoka kule upande wao wa kulia. Kwa hiyo speed number 1, speed number 2 wanakosa timing na muunganiko mzuri wa kujua wakae namna gani ili mipira inatoka kulia kwa fullback wao anaye overlap mara kwa mara, namna gani ya kuweza kuiconvert ikawa bao. Kwa upande wa Yanga wana composure kama kawaida yao, wanacheza kwa kutulia. Eneo la katikati limejaa wachezaji wa Yanga na wakiwa wanapasiana vizuri mno, triangular movement tunaita kitaalamu combat midfield, kwamba wanajaribu kumeza idara ya kiungo ya KMC. Kwa hiyo wako vizuri, lakini wana coordination nzuri kwenye back line. Lamine Moro na mwenzie Said Juma Makapu ni kama wameanza kuzoeana, wameanza kuelewana na kucheza vizuri mno, na wanasaidia idara ya katikati kucheza mipira kwa sababu hawalipui mipira, hawapigi ball mipira mirefu, long balls, wanacheza mipira mifupi mifupi ya chini wakiwa wanacheza na Niyonzima, Papi Kabamba Shivimbi captain pamoja na mwenzao Fei Toto ambaye ni kama anazunguka loving midfield akishirikiana na Haruna Niyonzima. Yanga wana shida ya kuwa mshambuliaji mmoja, ni system yao, lakini inawagharimu sababu tumeshuhudia mara kadhaa mipira mingi kutoka pembeni inakosa mtu wa kuipokea. Kwa hiyo long balls, long ball service haina mtu wa kufanya finishing ama kwenda kumalizia. Hawana clinical finisher kwa maana hiyo, ama fox in the box striker. Ni Nchimbi, lakini anacheza eneo kubwa mno kiasi kwamba ameshindwa kuwa na madhara mpaka sasa. Kipindi cha kwanza kimekamilika. Upande mmoja wa Yanga ndio unaonekana kuwa bora, upande wao wa kulia anakocheza Juma Abdu Mnyamani anayepiga cross mara kwa mara. Upande wa kushoto wa Yanga mpaka sasa hivi ni zero cross, sifuri cross, hakuna mpira hata mmoja umetoka kule, licha ya kwamba tulitarajia Patrick Siboma na PS Mashine angeweza kuwa na msaada kwa kupiga mipira hiyo, lakini hata kona moja, I'm sorry, cross moja haijapigwa. Kwa hiyo KMC pia nao wamekuwa na faida ya kukaba zaidi upande wa kulia wa Yanga anakotoka Juma Abdu, wakati mwingine akishirikiana na Haruna Niyonzima kwenda kupokea mipira na kuingiza ndani. Wakati mwingine anatanuka Nchimbi Ditram kuja kucheza mipira inayotoka nyuma na anafanikiwa, lakini inakuwa haina matumizi.